Tunaendelea waheshimiwa. Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga, mbunge wa Makambako, sasa aulize swali lake.
Miradi ya maji ya Manga pamoja na kijiji cha Mtulingara inasuasua tu mpaka sasa. Ni lini miradi hiyo itapatiwa fedha ili iweze kukamilika? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Maji na Umwagiliaji na Naibu Waziri Injinia Isaac Kamwele anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga, mbunge wa jimbo la Makambako kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ya maji ya Manga na Mtulingana ni miongoni mwa miradi ya vijiji 10 inayotekelezwa katika halmashauri ya mji wa Makambako. Kazi ya ujenzi wa mradi wa maji katika kijiji cha Manga inaendelea na hadi kufikia mwezi Machi 2016 utekelezaji wake ulifikia 90%. Serikali tayari imemlipa mkandarasi kiasi cha shilingi milioni 235.08 kati ya shilingi milioni 491.9 anazodai. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa mradi wa Mtulingara bado haujaanza kutokana na changamoto ya upatikanaji wa fedha. Serikali itaendelea na utekelezaji wa mradi huu katika awamu ya pili ya programu ya maendeleo ya sekta ya maji. Aidha, katika mwaka wa fedha 2016-2017 serikali imetenga kiasi cha shilingi milioni 992.8 kwa ajili ya miradi ya maji katika halmashauri ya mji wa Makambako.
Mheshimiwa Sanga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa niulize maswali madogo ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya waziri, kwanza nianze sana kwa kumpongeza Rais John Pombe Magufuli, waziri wa maji, naibu waziri wa maji pamoja na wataalamu wa wizara hii kwa namna ambavyo walivyotengea bajeti ya Wizara ya Maji katika halmashauri yetu ya Makambako. Sasa kwa sababu wametutengea hela nzuri, hasa ukizingatia za mradi mkubwa ule wa Makambako ambao muda mrefu wananchi wa Makambako wamekuwa wakipata tabu sana juu ya kupatikana kwa maji. Sasa anawaambia nini wananchi wangu wa halmashauri ya Makambako kwamba baada ya kutenga bajeti ile, mwaka wa fedha sasa unaanza kesho kutwa, ili fedha zile ziweze kwenda kujenga mradi ule mkubwa, lakini kiwepo pamoja na kijiji cha Kiumba, Mtulingala yenyewe pamoja na Ikeru na vijiji vingine ambavyo vimekosa maji. Ni lini sasa fedha hizi tulizozitenga zitakwenda? La pili, Makambako tuna bodi ya maji. Kwa muda mrefu halmashauri ilishapitisha majina ya kuja katika wizara. Mwaka moja na nusu sasa bodi ya Makambako haijateuliwa katika vyombo vinavyohusika. Sijajua ni TAMISEMI au ni wizara ya maji. Ni lini sasa mtateua ili watu hawa wakaendelee kufanya kazi katika bodi ya mji wa Makambako? Nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Nakushukuru Mheshimiwa Mbunge Sanga, umeshukuru kwamba tumekutengea milioni 992.8, lakini unasema sasa nini kinafuata? Kinachofuata ni utekelezaji wa hiyo bajeti. Nimepitia mafaili. Mwaka 2013 wizara ilitoa mwongozo na ikatoa kibali kwa wakurugenzi wote wa halmashauri kwamba baada ya kupata pesa, baada ya kupata bajeti, wanatakiwa kufanya taratibu za manunuzi na kusaini mikataba, lakini nakala ya mikataba walete halmashauri. Lakini hapo katikati kulitokea tatizo kidogo.
Tayari nimeshamwagiza katibu mkuu aweze kutoa mwongozo mwingine ili tutashirikiana pamoja na hazina ili sasa utekelezaji wa hii bajeti ambayo imepitishwa, waheshimiwa wabunge, wakurugenzi wa halmashauri wapewe mwongozo jinsi ya kufanya. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba Mheshimiwa mbunge kwamba swala hili tunalifanyia kazi kwa ajili ya kutoa mwongozo kwa nchi nzima. Kuhusu swala la uteuzi wa bodi, tunatumia sheria namba 12 ya mwaka 2009. Zipo bodi ambazo zinateuliwa na Wizara ya Maji, lakini zipo bodi ambazo zinateuliwa na TAMISEMI. Kwa hiyo hili Mheshimiwa mbunge nikuhakikishie kwamba nitalifuatilia ili tuweze kujua sasa nini kinafanyika na tuweze kuona ni nini, ni wapi pamekwama bodi yako haijateuliwa.
Mheshimiwa Hamida Abdallah, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ningependa sasa kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mji wa Lindi Manispaa kumetokea tatizo la dharura kubwa sana katika wiki hii. Wananchi wamekosa maji, wanahangaika na visima ambavyo vilikuwa vinatoa maji pale Kitunda kuleta mjini, visima viwili pampu zimekufa na kisima kimoja kimebomoka. Wananchi wanahangaika sana. Ningependa kujua serikali itatusaidiaje ili kusolve tatizo hili la maji, wananchi waweze kupata maji.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Hamida Abdalla kama ifuatavyo. Kwanza, ni kweli muda mrefu tumekuwa tunapata matatizo kwa wananchi wa mji wa Lindi kupata shida ya maji kutokana na setup ya miundombinu jinsi ilivyo, kwa sababu visima viko ng'ambo ya pili vinazalisha maji, mabomba yanapita chini ya bahari alafu yanaleta maji kwenye mji wa Lindi. Ikitokea high tide, mawimbi, yale mabomba yanakatika, kwa hiyo mji wa Lindi unakosa maji. Na ndio maana serikali ilikuja na mradi mkubwa ule wa Ng'apa ambao ukikamilika sasa matatizo katika mji wa Lindi yatakuwa yameisha. Nilikuwa sina taarifa Mheshimiwa mbunge, kwa taarifa hii baada ya leo, baada ya saa 7 nitafuatilia ile kujua tunafanya nini na nitakupatia majibu.
Mheshimiwa Hussein Amar.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Tatizo la maji la halmashauri ya Makambako linafanana kabisa na tatizo lililoko halmashauri ya Nyang'hwale. Kumekuwa na miradi mingi ya usambazaji wa maji kutoka Ziwa Victoria. Leo takriban miaka 4 miradi hiyo haisongi mbele kwa sababu ya ukosekanaji wa pesa. Je, waziri anatuambia nini wananchi wa Nyang'hwale kuhusu miradi hiyo kwamba itaendelea kwa kasi ili tuweze kupunguza tatizo la maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa mbunge kutoka Nyang'hwale kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, ndiyo yeye ambaye amekuwa ananipa na nyaraka nyingi kutoka kwenye halmashauri yake, na ndo ambaye alinikabidhi hata ile barua ambayo nilikuja kugundua kwamba mwaka 2013 wizara ilitoa waraka kuhusu utekelezaji wa bajeti katika halmashauri. Lakini Mheshimiwa mbunge, hili tatizo la Nyang'hwale linafanana na maeneo mengine pia. Inawezekana kuna matatizo pia katika halmashauri ya kwako, lakini kwa utaratibu tuliouweka sasa, kama miradi ipo na uzalishaji upo, ukileta certificate tunalipa pesa. Lakini tumegundua kuna maeneo ambayo uzalishaji umekwama kwa matatizo mbalimbali. Kwa hiyo Wizara ya Maji tukishirikiana na wewe mbunge tutapeana taarifa ili tuweze kuona ni nini kimekwamisha. Na kwa bahati nzuri tulikuwa humu ndani kwenye bunge, Mheshimiwa Naibu Spika, nakumbuka Mheshimiwa mbunge Lusinde kulikuwa na shida, Lakini tumeitatua na sasa hivi mradi unaendelea vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa, tupeane tu taarifa kuna tatizo gani ili tuweze kuiangalia halmashauri. Pengine ndani ya halmashauri kuna uzembe, tutauondoa ili kuhakikisha hii miradi inatekelezeka, na hasa kwa kuzingatia kwamba sasa fedha inatolewa. Kwa hiyo hakuna sababu kabisa kwa nini mradi usitekelezwe.
Mheshimiwa Asaf Goodluck Asaph Mlinga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Katika jimbo langu la Ulanga kuna mradi mkubwa wa maji wa Mahenge mjini ambao tayari umeshakamilika. Tatizo la huo mradi umeshindwa kuanza kwa kuwa tu idara ya maji haina mita za kuwafungia wateja kwa kisingizio cha serikali, fedha zikipatikana, fedha zikipatikana. Je, ni lini serikali itapeleka pesa ili idara ya maji wafungie mita wananchi wa Mahenge mjini ili waanze kufaidi matunda ya mbunge wao kijana machachari?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa mbunge Machachari Mlinga kama ifuatavyo. Kwanza nikupongeze Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imetekeleza mradi na mradi ule umekamilika. Kilichobaki ni mita. Sasa naomba unisaidie uwasiliane na halmashauri. Kuna tatizo gani? Hatuna taarifa kwamba wana hilo tatizo la mita, watuletee taarifa. Lakini katika mwaka huu wa fedha tumekuwekea bajeti. Kwa nini wasiangalie hiyo bajeti ili wakaweza kufunga mita alafu waendelee kupata mapato? Kwa sababu najua kwamba wananchi watakuwa wanapata maji, lakini tatizo halmashauri haipati mapato. Kwa hiyo moja, kwanza angalia bajeti ambayo tumekupatia. Kama haitatosha Mheshimiwa mbunge, basi tuwasiliane ili tuweze kuliondoa hili tatizo la mita.